Jina langu ninaitwa Musa Ibrahim Haule, ni mwenyekiti na meneja wa kikundi cha Ludewa Development Group kilichopo wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe. Kikundi hiki kilianza rasmi mwaka 2018 na baada ya kuanza kikaanza pamoja na mradi wa uchakataji wa taka za plastiki kuwa bidhaa za ujenzi. Elimu yangu kwa sasa ni chuo kikuu ambapo nilihitimu katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Na baada ya kuhitimu nikaamua kurejea nyumbani ambako ni Ludewa, ambako sasa baada ya kurejea nikakutana na vijana wenzangu tukaamua tuanzishe mradi huu wa uchakataji wa taka za plastiki kuwa bidhaa za ujenzi, ambapo kwa sasa tunatengeneza peving, tunatengeneza marumaru, tunatengeneza henga za kushikilia nguo pamoja na vichanuo kwa ajili ya kuchana nywele. Na pia katika hiyo tunatengeneza pia na matofali kwa ajili ya kujengea nyumba. Kuanzisha huu mradi ni kwa ajili ya kutatua changamoto zinazotokana na uchafuzi wa mazingira kwa hizi taka za plastiki. Ukizingatia kwa sasa matumizi ya vifungashio vya plastiki yamekuwa makubwa sana kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia, ambapo tunaona kuna bidhaa nyingi zikiwemo vinywaji, vinywaji baridi, madawa, mfano mafuta ya kula, vingi hivi wanafungia katika vifungashio vya plastiki yakiwemo makopo pia pamoja na madumu. Kwa hiyo ongezeko hili pia linachangiwa na sera ya serikali ya kuelekea mapinduzi ya viwanda, ambako sasa viwanda vingi sana vinaanzishwa ambavyo vinatumia vifungashio vya plastiki. Kwa hiyo sisi kama wanajamii wa Ludewa tumeona tuungane na serikali, japokuwa kwamba viwanda vingi vinaanzishwa, lakini pia sisi tuanzishe kiwanda kidogo kwa ajili ya kupambana na uchafuzi, kwa ajili ya kupambana na taka hizi ambazo zinaenea sana mtaani, ambazo kwa kiwango kikubwa zinaenda kuchafua mazingira. Hapa ndipo sehemu ambapo tunahifadhi haya makopo kwa muda baada ya kuyakusanya, ambapo tunapita katika madampo, tunapita mitaani, tunayakusanya kwa pamoja na kuyaleta mahali hapa kwa ajili ya kusubiri mchakato wa uchakataji. Ukusanyaji wa hizi taka unahusisha sisi wenyewe wanakikundi, lakini pia wako vijana mbalimbali wa kike, wa kiume ambao wameajiriwa kwa ajili ya kusaidia kukusanya hizi takataka kwa wingi, yani hizi plastiki kwa wingi na kuzileta mahali hapa. Kwa hiyo wakati tunaanza, hiki ni kifaa cha kwanza kabisa kuanza nacho. Hili ni pipa ambalo kwa chini tunaweka kuni, tunaziweka kuni hapa tunachoma, lakini humu ndani tunaweka haya makopo, tunayajaza haya makopo. Kadiri pipa linavyozidi kupata moto na makopo yanapata moto pia, kunatokea na ujiuji ambao pia baadaye tunakuja tunachanganya na mchanga, ndipo tunatengeneza bidhaa zetu ikiwemo zile tofali pamoja na paving. Tulivyozidi kuendelea na uchakataji wa hizi taka za plastiki, tulipata ufadhili kutoka kwa wadau mbalimbali kutoka Ujerumani, ambapo walitufadhili kupata mashine kama hii. Hii ni mashine ambayo inasagasaga zile plastiki. Hizi plastiki zinaingizwa humu ndani, zinasagwa na kuwa chenga chenga kama hizi hapa, ambazo hizi zinakuwa tayari kwa ajili ya kuyeyushwa. Uwezo wa kuchakata takriban kilo 2 kwa muda wa lisali moja. Hii injection machine ina uwezo wa kuyeyusha takriban kilo 5 kwa muda wa lisali moja. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo zinatengenezwa mahali hapa, ikiwemo kuna tiles hizi ambazo naziona. Hii ni tiles pamoja na hii ndio kishikio kwa ajili ya kushikilia nguo, una kibana ukutani, kwa hiyo kinashikilia nguo pamoja na vichanuo kwa ajili ya kuchana nywele. Hii ni mojawapo ya paving ambazo zimetengenezwa hapa kwa teknolojia ile ya kwanza ambayo tulikuwa tunatumia pipa pamoja na kuni kuchoma makopo pamoja na kuchanganya na mchanga.
Kuweka katika kombora lake maalum, ndipo tunapopata hii peving ambayo ni imara zaidi kuliko tofali nyingine yoyote ile, na pia ina uwezo wa kudumu kwa muda mrefu sana bila kuharibiwa na uharibifu wa aina yoyote ile. Lakini pia licha ya kuzichakata taka za plastiki kuwa bidhaa mbalimbali, tunatumia makopo ambapo kama unavyoona tunaweka maji ndani yake, yanatumika kama fensi kwa ajili ya kupendezesha bustani katika nyumba au katika maeneo mbalimbali. Kwa huu ni mfano, ni mojawapo ya kazi zetu ambazo zimefanyika. Hii ni bustani ambayo imezungushwa na fensi ambayo imewekwa makopo pamoja na maji ikichanganywa na simenti. Hapa ni bakery ambapo pia ni sehemu ya miradi inayomilikiwa na kikundi cha Ludewa Development Group, ambapo kwa sasa tunatengeneza bidhaa mbalimbali zinazosindikwa kwa kutumia ngano na bidhaa mbalimbali za shamba ikiwemo viazi, ikiwemo nafaka mbalimbali ambazo pia tunazisindika kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo utakuja ujionee wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali hapa tunafuata utaratibu wote wa katika utengenezaji wa vyakula. Mashine tunazozitumia hapa ni za kisasa zenye uwezo mkubwa zaidi, na pia hata utengenezaji wenyewe unafanyika katika hali nzuri kwa kuzingatia taratibu za kiafya. Tunayo planetary mixer ambayo kazi yake kubwa ni kuchanganya ngano pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinahitajika kuchanganywa. Kwa hiyo inachanganywa na hii mashine kabla ya kuendelea na hatua inayofuata. Kwa bidhaa kama mikate baada ya kuzipima tunazichanganya hapa katika mixer yetu, na ndipo ambapo tunakuja katika mzani wetu, ambapo hapa ndipo tunapopima vile vitu ambavyo tunavihitaji kulingana na aina ya mkate tunaotengeneza na kulingana na idadi ya mikate tunayoitengeneza. Kwa hiyo vipimo vyote vinafanyika hapa kwa kila aina ya mkate. Na baada ya kutengeneza, baada ya kumaliza kupima, ndipo tunapokuja kuweka katika tray za kuokea. Baada ya hapo mkate wetu utakuwa umeshaumuka, ndipo tunapoweka katika ovena yetu kwa ajili ya kuoka kwa muda husika kulingana na bidhaa ambayo tunaioka. Mashine yetu kwa sasa ina uwezo wa kuoka mikate isiyopungua 20 kwa mara moja, ambapo pia hii mashine inatumia gesi pamoja na umeme, lakini gharama za uendeshaji ni gharama na. Ukiangalia bidhaa zote tunazozitengeneza hapa, raw material zote zinatoka hapa hapa Ludewa. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wanajamii wa Ludewa ni kwamba tuendelee kutilia mkazo katika kufanya kazi. Hizi bidhaa zote unazoziona zote zinatengenezwa hapa hapa, lakini pia na raw material zote ziko hapa hapa. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wakulima, fursa kubwa sana kwa vijana, fursa kubwa sana kwa wawekezaji. Tunaweza tukafanya mambo makubwa sana zaidi ya haya ambayo Ludewa Development Group tunayafanya. Pia ni washauri vijana wachangamkie hii fursa, wanaoweza kuja kuchukua kwa bei ya jumla jumla kwa ajili ya kwenda kujiuzia wao wenyewe mitaani ama sehemu mbalimbali, vinapatikana pia kwa gharama nafuu sana. Maana wengine hawawezi kuwa na mitaji ya kununua mashine au mitambo mikubwa mikubwa kama tunaweza kuitumia hapa. Kwa hiyo wanaweza pia wakanufaika kwa njia kama hiyo. Na ishauri pia na serikali, kunapokuwa na uwezekano wanapoona kwamba kuna uwezekano wa vijana kadhaa au watu kadhaa ambao wanaweza wakafanya mambo makubwa zaidi ya haya, waendelee kuwaunga mkono kwa ajili ya maendeleo ya Ludewa na jamii yote kwa ujumla.